Kwa mara ya kwanza katika historia, Tanzania itashiriki katika mkutano wa viongozi wa G20 ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atawakilisha taifa katika mkutano huo utakaofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil tarehe 18 na 19 mwezi Novemba. Mkutano wa mwaka huu wenye kauli mbiu kujenga ulimwengu wa haki na sayari endelevu. Je, mkutano wa G20 ni nini? Mkutano wa G20, yani Group of 20, ni mkusanyiko wa nchi 19 zilizo na uchumi mkubwa zaidi duniani pamoja na Umoja wa Ulaya. Mikutano ya G20 inalenga kujadili na kuratibu masuala muhimu ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii na changamoto za kimataifa kama vile mabadiliko ya tabia ya nchi, usalama wa chakula, usawa wa kijinsia na biashara. Malengo ya mkutano wa G20 ni kukuza uchumi wa dunia, kushughulikia changamoto za kidunia kama vile usawa wa kijinsia, kuimarisha biashara ya kimataifa na kupambana na umasikini kupitia sera na mipango mbalimbali. Mataifa yanayounda G20 ni pamoja na Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Ufaransa, Ujerumani, India, Indonesia, Italia, Japan na Jamhuri ya Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, Afrika ya Kusini, Uturuki, Uingereza, Marekani na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Mkutano huo unatarajia kuiongeza Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ya Afrika, yaani the African Union, kama mwanachama mpya. Mikutano hii hufanyika kila mwaka na inashirikisha viongozi wakuu wa nchi hizo pamoja na wawakilishi kutoka mashirika ya kimataifa kama vile Shirika la Fedha Duniani, yaani IMF, na Benki ya Dunia. Rais wa nchi mwenyeji hupewa nafasi ya kuweka ajenda ya mkutano kwa kuzingatia mahitaji ya wakati husika. Ushiriki wa Rais Samia unawakilisha hatua muhimu, kwani anakuwa Mtanzania wa kwanza na rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania kuhudhuria mkutano wa viongozi wa G20 tangu kundi hili lilipotanuliwa kutoka G8 mwaka 2009. Kushiriki kwa Rais Samia Suluhu Hassan kunasisitiza ushawishi wake unaozidi kukua na dhamira yake ya kushughulikia changamoto kuu za kimataifa kama vile mabadiliko ya tabia ya nchi, umasikini na uhakika wa chakula. Tanzania inatarajia kutumia fursa hii kuvutia ushirikiano na ufadhili kwa miradi kama vile matumizi ya nishati safi ya kupikia, kilimo kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu ya kiuchumi. Ushiriki huu unaashiria ushawishi na umaarufu wa Tanzania unaongezeka katika ulingo wa kimataifa na unaonyesha jitihada za kidiplomasia za Rais Samia Suluhu Hassan za kuwawezesha vijana na wanawake pamoja na kushughulikia changamoto za kimataifa na kikanda kama vile mabadiliko ya matumizi ya nishati, umasikini, njaa, ukosefu wa ajira kwa vijana, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na uhakika wa chakula ambazo pia ni vipaumbele vya mkutano wa viongozi wa G20 wa mwaka 2024. Mkutano huu unatarajiwa kuimarisha hadhi ya Tanzania katika ulingo wa kimataifa na kusaidia kufikia malengo yake ya maendeleo kupitia ushirikiano wa kimkakati wa kimataifa.